Ni cha ajabu sana, ila sisi kwetu
Twalibi ushazoea tarehe 24 nini 23.
sasa kuna mtu ana tarehe 70,
Kuna watu huko wenzako huko tarehe 90 huko.
tarehe 100.
Shauri yako.
Ah.
Tarehe 80 wenzao.
Yeah. Eh bwana, ile time tulikuwa tunaisubiri sasa ndo hii. Na hizi ndo zetu, au sio mzee wa kazi?
Yeah.
Unakaa mbali sana, kitu chako hichi hapa bro.
Nakuja brother.
Wakuja kingo.
Aya, sawa.
Nakumbukaga enziwe. Eh bwana, poa sana kupitia Club 101 Capital Radio, na sasa tupo kwenye exclusive interview as we told ya toka jana kwamba leo tutakuwa na MB Dogg, moja kati ya maregend, mimi napenda kumuita hivyo, wa muziki wa kizazi kipya hapa Bongo, Bongo Flava.
Yep.
Latifa, moja kati ya ngoma ambayo da, yani kwa mtu wa kipindi kile kama alikuwa hajamdedicate Latifa mpenzi wake, we mimi nabisha.
Masi uliniambia yale.
Special. Uliye kumdedicate mtu Latifa ile?
Ah, mimi kiukweli nisiwe muongo.
Ulimdedicate ah?
Ah, kipindi kile lazima wewe Latifa.
Latifa.
Acha kabisa wewe.
Umeona?
Noma.
Je, uliopoa Goma?
Uliniambia
Eh?
Uliopoa Goma?
Asa mimi tena.
Bwana bwana.
Wewe unanionaje?
Kwa hiyo maneno ya dogi yalilinga na la ndizi.
Eh? Hatari wewe.
enzi ilikuwa dogi kila akitoka na ngoma unamsikia Madee.
Ya kweli sure.
Ah, kweli kabisa.
Ni kwa sababu ya Tip Top Connection au kulikuwa na sababu nyingine?
Ah, Madee kwanza katika mmoja katika watu ambao nilikuwa niwakubali.
Alright.
Seneta Ahmadi Ali. Alafu pia ulijua alikuwa mwanangu sana, alikuwa ananipigania pia sana kwa sababu alikuwa na nafasi kubwa upande wangu, yani kiufupi.
Yeah. Sana. Alright.
Yep.
Yeah. Hivi karibuni sijasikia kolabo yoyote na Madee, na tulizoea kitambo hicho unatoka mzee kila ngoma Madee, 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 yani hivyo.
Mm. Iko ngoma moja ishafanya na Seneta inaitwa Nalindwa na Lala Mchana na Singwa mwili mzima.
Yeah. Ah.
Midhali mi pesa sina nitamoa malaika madiumo kapita vibaya. Sasa
Asante.
Bwana we.
ngoja niweke tu kwanza kwenye duara alafu tuangalie upepo unapokwenda.
Sawa sawa.
Yeah.
So
Kwa hiyo MB Dogg Madee unamweka kama nani kwenye kazi yako ya muziki?
ya muziki.
Mmoja kati ya watu ambao wanafanya ile ladha ile na ambao nawakubali sana, wanao flow vizuri. Yaani kitu ambacho akisema, unajua Madee anasema maneno mazima ambayo hata mtoto apate shida kuyasikia yani. Kitu ambacho awali kiliwahi kunishika nikaona huyu ndugu yangu afu sababu namkubali sioni sababu ataweka tu.
Yeah.
Nikimaliza naambia Made, hebu kapite pale, shughuli inakuwa imeisha.
Alright. Of course na hata ukiangalia ukifuatilia ngoma ambazo MB Dogg kafanya na Madee ni ngoma ambazo mpaka leo bado yani ni ngoma pendwa,
Eh,
Zipo.
yeah.
Yeah.
Ukizungumzia Latifa yenyewe, ukija kwenye Saga Blashe pia unafanya naye, alafu kwenye kuna moja ambayo nilikuwa na rafiki mmoja wa Kikanada alikuwa anapenda sana yani kujifunzia Kiswahili, hiyo ngoma ina maana.
yep. Mm. Ina maana yeah.
Ina maana
Ina maana ujui.
Yeah, sasa ulifanya remix pia ina maana. Kuna moja imepitwa mipito tofauti na ile ambayo nimeizoea.
Mmoja imepigwa na sax fulani hivi mwanzo na ndege ndege wanaruka kwenye nani, kwenye zile kwenye audio.
Yeah. Video yake mwanzoni tuko Manza Bay pale au?
Ilikuwa Manza Bay pale
Safi sana.
Moja kati ya video mbaya
tunapiga kile kitu cha dona.
Yeah man.
sana iliwahi kutokea.
Bonge moja ya kideo kile mwanangu. Yeah.
Sure.
mi nataka kufahamu MB Dogg, unajua wewe ni msanii wa muda mrefu, si ndio?
Yeah.
Muda mrefu sana upo kwenye game na nini, na mpaka sasa unaendelea kupambana.
Yeah.
Kuna kitu gani ambacho unaona kina utofauti katika muziki wa hivi sasa na wa zamani? Au tofauti iko wapi? Najua tunafahamu kwamba muziki unavyotoka tofauti unavyoelekea.
Yeah.
Siku zote muziki wa zamani ni wa zamani, wa sasa ni wa sasa. Lakini kuna kwenye game, kwenye industry, unadhani kuna kitu gani ambacho unaona kina utofauti japo maisha lazima yaende mbele?
Mm. Ndio. Tofauti mimi nafikiri ni kwenye kuji update wanasemaga yani. Unajua sisi tulikuwa tukipiga mdundo dish.
Yeah.
Mimi hata nikirudi nyumbani yani. Yaani shule inakuwa ishamaliza, hata picha zenyewe unajua naweza nikaitoka. Picha ya cover nimeanza kupiga juzi, unajua watu walikuwa wanazitafuta sijui wanazipatia wapi. Yaani mimi na sielewi. Lakini sasa hivi ujue kuna picha kucheza kwanza Insta kila wakati uwe unacheza na simu yani unakuwa lazima uwe mtumwa kidogo kwenye mitandao ya kijamii ili kuweza kuonekana kwamba sasa umekuwa wa kisasa na mziki wako ili wa kisasa lazima uwe unatupia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio kitu
Yeah.
Sawa sawa.
ambacho nimejaribu kukizungumzia sana. Yaani hapa tulipofika ingekuwa wa kisasa, sasa hivi hapa tulipokaa ujue picha kama sio chini ya 300, 400 zimepigwa, lakini sasa mimi mwenyewe najisahau ndo nakumbuka sasa hivi nilipoanza kuzungumzia mimi nipige ni post.
Yeah. Yeah.
Umeona bwana? Kwa hiyo mziki wa sasa hivi umejengwa na vitu vingi sana, hasa kwenye upande wa kucheza na social media hizi,
Sawa sawa.
Yeah.
alafu vile vile yani Yani wako watu wako faster pia. Na hata mziki wenyewe pia umekuwa faster hivyo hivyo, sio kama ule, kwa sababu sisi tulikuwa tumetulia kupiga mdundo na maproducer walikuwa wanajipanga kupiga mdundo, ukija kutoka mdundo unaishi.
All right.
Sasa hivi kwa sababu vitu vimekuwa fast, watu wanacheza, yani hapo unaweza kuwasiliana na mtu wa nani Europe hapa fresh dakika 0 na mziki umekuwa hivyo hivyo dakika 0.
Yeah. Yeah.
Una rekodi ngoma fast, unamtumia mtu anasikiza Uingereza, anauliza vipi mwanangu unaisikiaje? Lakini before nilikuwa napiga mdundo, ukishakaa kwenye radio unavyotembea sijui ulikuwa unatembea kwenye njia gani, lakini baada ya muda matokeo yake yanakuwa ni tofauti. Sasa ile tushatufanya sisi tofauti, ndio inakuja kwamba sisi tulikuwa tunafanya hatujui mission zinaenda vipi. Sasa hivi wenyewe ma artist wamekuwa wako mbio sana.
Yeah.
Yani ma managers wapo, lakini ma manager na artist hawatofautiani mbio wanazokimbia. Huyu anapita huku, huyu anatokea huku. Sasa kile
Yeah.
Sawa sawa.
kitu kilitufanya sisi kidogo tukawa nyuma, kwa sababu mimi nilikuwa najua ngoma kishapiga na kaa tu, Babtale atakuja, ataenda kule,
Natulia.
Yeah.
Sawa sawa.
atafanya vile nini na nini na nini, bwana kuna kitu fulani atakuja, yeye ataenda kule interview, utapigwa simu, utaenda kwenye interview.
Yeah.
Lakini hata ule uwiano mzuri baina ya sisi na ma DJ pia ulikuwa kidogo ulikuwa tofauti. Mimi DJ nakutana naye kwenye interview, kwenye show, lakini sasa hivi
Yeah.
Sawa sawa.
inabidi ma DJ ndo dakika 2 bwana, bwana kuja hapo.
Vijana
Ndio.
Watu wanaonana sana, wanajiongeza.
wanajiongeza kuliko msanii.
Yaani nafikiri
Yeah.
Sawa sawa.
pia ni tofauti kubwa na midundo imekuwa tofauti kwa sababu utandawazi umekuwa mwingi, ngoma za kigeni nyingi zinaingia hapa, watu pia wanabadilika kufuata wageni wanapoelekea, unaona wanaacha uwenyeji.
Yeah. All right.
Kwa hiyo sasa hatujui kama huko ndo tunaenda au tunarudi, lakini imani zetu pia zimestaki pale, tunaamini bado tunataka tupambane na hiki kitu, tuangalie tutafanyaje.
Sure.
Kwanza tukae kwenye kuio kusema kujiseti kwamba nikipata choo kizuri na self bana, niko kwenye line hapa.
Okay. Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Alafu midundo tuikazie ile midundo yetu tusoge. Mimi nafikiri ndo tofauti iko tu hivyo, lakini hamna kitu kikubwa kinachofanyika.
Yeah, man.
Yeah.
Tukiacha hapo hapo, utaendelea na swali lako, lakini mimi nataka nikazie.
Yeah, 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 yeah.
Unajua bwana ameongea kitu ambacho mimi mwenyewe nimekiona.
Yeah.
MB Dogg kutafuta ile picha kwa ajili ya kuweka kutengeneza cover. Ilibidi nipekue sana. Umenisoma? Nilipekua mzee vibaya mno.
Hii ni tatizo,
Lakini mwisho wa siku nikakutana nayo. Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo anachoongea ni kweli.
Umeona?
Kiukweli msanii, mtu yoyote ambaye anataka kutoboa kwa hivi sasa lazima ujiongeze kwa
Ufunga macho.
Wewe unaongea na makiwa.
kweli. Kwenye mitandao.
Yeah.
Awe ya makiu, awe nani, awe
Ni hivyo. Unajua sasa hivi mtu anatoka na begi.
Yeah.
Anatoka na begi zima na viatu pea 8, 10, anaingia kwenye
Safi.
Photoshop.
Yaani kama anasafiri yani.
maeneo ya photoshoot bana. Kama anasafiri hivi mwana, yani afu na mapoda nini, anapiga hizi, anapiga zile.
Yeah.
Unaweza ukajua labda kuna vile akimaliza tu anaenda kutupia. Sasa hata mtu anapotaka kama hivi tunataka kwenye interview tunataka cover, inakuwa ni rahisi, unaenda kuchagua
Yeah.
Kabisa.
na hii ndo nzuri, mtu ana edit tu mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
Lakini sasa unaweza kama hivyo umetafuta cover ya picha tu imekuwa muda. Sasa nimegundua kuna vitu vinatuacha nyuma tu vidogo, na tukivimudu, mimi naamini watatafuta pia pa kupitia na wao, kwa sababu muziki huu tulipoanza hizi karatasi wanazotumia chache sana kuliko ambazo tumebaki nazo.
Yeah. Safi.
Kwa hiyo umeshagundua tobo liko wapi, au sio?
Ndo tunakimbia moja baada nyingine. Hata mkuu juzi nilikaa naye kiza akaniambia, dogo, unajua sasa hivi iko hivi na hivi, akaniambia, nikamwambia ndio hicho kitu nimekifia. Kwa hiyo tufanyeje? Nikamwambia ni twende China au twende, nikamwambia tulia mkuu, usianze kwa shida, tutafanya taratibu tu, alafu michakato yote itawezekana.
Hapa. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah, man. Yeah.
Yeah, ni hivyo tu.
Okay, katika huo tofauti ambao umeuzungumzia, wewe unahisi wepesi na kimziki hasa upande gani? Ni huu wa kufanya na kujiposti kuonekana sana au ule ambao mtu alikuwa anakaa anaumiza kichwa afu akija akifanya kitu kinakata miaka 7?
Kwa sababu hata sisi mpaka sasa hivi unajua kuna watu wanaumiza kichwa, alafu akija akipiga ile ngoma, lakini sasa uwiano wa wakati hauna, ngoma inafeli.
Yeah. All right.
Kwa hiyo hata kama unataka ukae umize kichwa, lakini kuna vitu watu wanatakiwa kuchezesha, hata kama huwezi kucheza.
Yeah.
Picha zako ziapia hapa na pale, interview za kuzungumzia kitu fulani, watu siku hizi wana kiki za uongo na yani demu yule kafanya vitu vingine vya kutengenezwa havina ukweli.
Yeah.
Kwa hiyo hata ukija ukweli inaonekana ndo wale wale tu, lakini hivi ni vitu.
Sure. Mm.
Kwa hiyo hata ukiumiza kichwa sana, lakini kama haujacheza na hizi time za kucheza na watu wakusikie, siku ukija kuweka kitu alafu ile rotation yako na uwiano wa zile kazi wakati zinakwenda zinakuwa zinapishana, kazi inaweza ikashindwa kufanya.
Yeah. Sure. Okay.
Yeah. Na sasa ni kucheza tu na hizi nyakati na kucheza na watu na kuweza kuonekana sehemu za watu wanapotakiwa kuonekana.
Yeah, man. Yeah.
Maana nafikiri huo ndo msingi na kuambia watu nipo.
All right. Yeah.
Yaani nikiwa niko Uganda, watu bwana nipo Uganda.
Safi.
Juzi nilizungumza sehemu fulani kwamba hao wenzetu hata dakika 20 unaweza ukapata, inawezekana Mungu akisaidia Kutokana na hii mitandao ya kijamii, yani kama Mungu anataka achukue nafsi ya mtu, inawezekana mtu kapata mazungumzo yake ya dakika 20 zilizopita, kwa sababu mpaka mtu anataka kulala anasema mbona ndo nalala hivi, anajifunika shuka.
Yeah. Yeah.
Sasa inamaanisha akipitiliza, bwana saa 8 aliongea huyu jamaa. Lakini kama ni taarifa.
Sure. True that. Kama utakuwa unakumbuka hata kifo cha marehemu Sharo Milionea. Watu walipata clip walizokuwa na chat na watu nusu saa kabla ya kifo, dakika 10 kabla ya kifo. Kwa hiyo ikawa kama inaleta mwelekeo kwamba alikuwa eneo gani mpaka alipokuja kupatia ajali na vitu kama hivyo.
Yeah.
Social media hiyo.
Ya na vitu kama hivyo. Dog, sasa umerudi na ngoma inaitwa Uwe Wangu. Mimi najua wewe ni Makopa always.
Sure.
Na wewe ni king of Makopa.
Kitambo sana.
Toka enzi hiyo ulikuwa ukitoka mwanangu, kila mtu anataka kujua. Tunajua Dog anaimba kuhusiana na mapenzi, lakini nataka tujue kazungumzia nini kwenye mapenzi na vitu kama hivyo hapo. Hapo amezungumzia mtu wa design gani ndio uliomzungumzia humo?
Yaani ujue hiyo ngoma kwanza nilifanya kitambo, muda kidogo umepita. Hiyo ngoma ina miaka imeishi kama miaka 5 nyuma hivi, alafu nilikuwa nimepiga kichupa fulani.
Yeah. All right.
Lakini hiyo ngoma nilikuwa nazungumzia kama mashabiki. Hiyo ngoma kama nilifanya mara mbili hivi siku za nyuma, kwa sababu nilikuwa nasema moyo wangu nataka uwe wangu, usidanganywe na ulimwengu ukautesa moyo wangu.
Okay. Yeah.
Namzungumzia fans au shabiki wangu, mbona kama unataka upotee na ulimwengu huu? Wewe urudi tu kuwa wangu, usidanganywe ni mimi vitu vyote wapo, nataka niwe mwisho, lakini nitajitahidi nicheze na wana.
Yeah. Ah. Yep.
Hii vitu vyote vina malipo, yani kama kuna ubaya una malipo, usikonde, yani wewe relax tu, kwa sababu malipo yapo, kama sio duniani hata mbinguni.
Sure. Kweli.
Yani kwa nilikuwa nambembeleza, baadaye watu wakaniambia ngoja dogi sawa, ila ibadilishe hivi kidogo, siku ambazo zimepita kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo nikaifanya, ukisikiza nazungumzia kama msichana, lakini msichana ni shabiki wangu au kipenzi changu, lakini namsisitiza abaki kwa kwangu, asidanganywe na asiadaike na dunia, akaona labda wana wamepiga picha nyingi vile akaniacha.
All right. Sure. Yeah.
Ni kwamba mimi ningeamua kubeba begi tutafanana tu.
Sasa. Wala poa sana. Umeniambia hii ngoma ulitengeneza Makopa eh?
Hii chini ya Makopa Record, producer ambaye ameproduce ngoma ni Villionaire.
Yeah.
Vili really mimi namuita kwa sababu jamaa yuko very straight, wanasemaga, namuita Vili really.
Okay. Yeah. Ni vile huyu tunayemjua au vile
Vili huyo unamjua wewe.
Vile mimi nakumbuka vile mara mwisho alikuwa chini ya Professor J kama sikosei.
Yap.
Ambapo ni nini ile studio ilikuwa inaitwaje? Sijui inaenda vipi lakini Mwanalizombe.
Mwanalizombe? Yeah.
Mwanalizombe.
Ina maana ilikuwa ni studio Mwanalizombe.
Sasa before hata hajasaini Mwanalizombe, ujue vile Makopa Inc ya damu yani.
Ah.
Hata
Okay.
Okay.
aende wapi pale anarudi anafanya mambo zake na nini kwenye ile chini ile studio. Na yeye ndio producer ambaye tunasema tuna producer, wapo maproducer, lakini before Vili anakuja anafanya mambo yake anaenda, yuko Mwanalizombe, lakini akipata time alikuwa anakuja anachungulia.
All right.
Kwa hiyo ni producer ambaye tupo naye sana.
All right.
Yeah.
Okay, tutakuja kuizungumzia Makopa Inc baada ya, kwa sababu najua Makopa ni MB Dogg. So ukiniambia Makopa Inc ndio studio iliyotengeneza hii kazi, basi bila shaka ni studio ambayo iko chini yake mwenyewe, si ndio?
Yeah, kitu kama hiyo.
Yama, tutakuja kuizungumzia baadaye na ishafanya kazi ngapi so far, na tuweza tukajua mawili matatu kutoka Makopa Inc. Anytime ya kwenda kusikiza hii ngoma bwana
Msikilizaji, bwana msikilizaji.
Special, yeah man. Bwana Special. MB Dogg, ngoma inaitwa Uwe Wangu kutoka Makopa Inc, producer ni Vile. Tuanze tukaisikize hiyo hapo, afu tutarudi baadaye kwa ajili ya kumalizia malizia na kupita na comment zile ambazo umezungumza kuhusiana na MB Dogg na kipindi kwa ujumla.
Mpya. Brand new.